Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa katika Kristo, popote ulipo, ninakualika wakati huu nikiwa nina somo linalosema utakatifu hauji kwa maombi tu, bali kwa kujizoeza kuishi kwa haki. Utakatifu hauji kwa maombi tu, bali kwa kujizoeza kuishi kwa haki. Katika Wakorinto wa pili sura ya 5 na mstari wa 17 nitasoma mstari wa 16 anasema, hata imekuwa sisi tangu sasa hatumjui mtu awaye yote kwa jinsi ya mwili, ingawa sisi tumemtambua Kristo kwa jinsi ya mwili, lakini sasa hatumtambui hivi tena. Mstari wa 17 anasema, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Baada ya kuokoka, baada ya kumkiri Kristo na kuamua kuishi maisha ya wokovu, historia mpya ya mtu hapo huanza kuandikwa. Taarifa mpya za mtu hapo huanza kuandikwa, taarifa ambazo hufuta yale ya zamani na kuandika mapya. Anasema mtu akiisha kuwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Swali tunalohitaji kujiuliza hapa ni nini kipya? Kwa sababu tunawaona watu baada ya kuokoka wana macho mawili, wana pua mbili, wana midomo miwili, wana nywele hizi hizi za kawaida, wana mikono miwili, wana miguu miwili kama wengine. Lakini tunaambiwa mtu akiisha kuwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Nini kinachomfanya kiumbe huyu awe mpya? Ni badiliko la maisha, kwamba kabla alikuwa akiishi maisha maovu, lakini sasa anaanza kuishi maisha safi ambayo tunayaita maisha ya utakatifu. Maisha ya utakatifu. Kwa hiyo huo utakatifu sasa ambao mtu tunamtegemea kuuona nao ili tuseme amekuwa kiumbe kipya, hauji kwa kuwa tu mtu huyu atakuwa ni wa maombi, ni mtu wa kuomba. Kuna baadhi ya jitihada zingine ambazo atahitaji kuzifanya ambazo ni kwa kujizoeza, kwa kujilazimisha, ili mradi tu aweze kuishi maisha ya haki. Huyu kiumbe kipya, kuna baadhi ya vitu alikuwa anavipenda zamani na huenda sio dhambi kuvifanya, lakini kama si muhimu ili aweze kuulinda utakatifu, basi atalazimika kuviacha. Let's say alikuwa na marafiki wa zamani. Kuna marafiki ambao alikuwa nao zamani. Wakati huu anapookoka, kama marafiki wale waweza kumsogeza kutenda dhambi tena kama zamani, hao marafiki sio kosa kuachana nao, ili mradi tu ni marafiki ambao hawatakusaidia kusimama na imani, lakini zaidi sana watakusaidia kutenda dhambi, basi hao tunaamua kuachana nao ili tutafute kuishi maisha ya haki, maisha safi, maisha ya utakatifu. Kwa kuwa katika Zaburi 1 mstari wa 1 anasema, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaa. Yeye amejua kwamba mimi sitakiwi kuketi katikati ya kundi la watu wa aina hii. Yeye mwenyewe binafsi, kwa sababu ya wazo alilonalo, kwa sababu la kusudio la kutaka kuwa safi, kuwa mtakatifu, anaamua kujitenga na watu wa aina hiyo. Kwa hiyo hapa mtu anaanza kujizoeza. Kama alikuwa ni mtu wa kundi makundi, marafiki marafiki, anaanza kujitenga nao.
Sasa pale hakuzoea kuwa mpweke, alizoea kushinda na marafiki, alizoea kushinda vijiweni, alizoea kushinda baa. Sasa hapa anaanza kuamua mwenyewe kujitenga nao, anajizoeza kuishi maisha ya upweke ili mradi tu awe mtakatifu. Mpendwa, kaombe maombi hata masaa 6, nena kwa lugha, toa kamasi, mate ya kutoke. Lakini kama hutakuwa mtu wa kujizoeza kujitenga na vitu fulani, basi ni rahisi sana kuvutwa, hasa kwa mtu ambaye ndio ametoka kuokoka sio siku nyingi. Mtu huyu akawa anataka kwenda kukaa kwenye makundi yale yale ya zamani, yatamvuta kwa sababu yana uwezo mkubwa, yanakuwa na nguvu kubwa yenyewe ya kuvuta kuliko yeye kuyavuta. Tunasema nenda kwenye kundi ambalo wewe una uwezo wa kulivuta, lakini sio kundi ambalo lenyewe lina uwezo wa kukuvuta wewe. Tunaamua kwanza kuishi maisha ya utakatifu kwa kujizoeza. Ulizoea kushika pesa nyingi ambazo zilikuwa sio halali. Sasa unaamua kufanya kazi hata kama ni dhaifu, ili mradi kazi hiyo itengeneze mazingira ya wewe kuwa mtakatifu. Unaanza kujizoeza kuishi maisha ya bajeti ndogo, kuishi kwa bajeti ndogo, ili mradi tu uendelee kuutunza utakatifu, kwa sababu wenyewe unafaa sana kuliko wingi wa vitu na maisha ya anasa ambayo wengine wanaendelea nayo. Ninaamini kwamba upo uwezekano wa kufanya hivyo, kwa sababu waliotutangulia kwenye imani waliishi kwa kujizoeza, na sisi tumeambiwa tuwaige waliomaliza vizuri kwenye imani. Katika Waebrania sura ya 13, Waebrania sura ya 13 na mstari, Waebrania 13 mstari wa 7 nadhani, Waebrania 13 mstari wa 7 anasema, wakumbukeni wale waliokuwa wakiwaongoza, waliowaambia neno la Mungu, tena kwa kuchunguza sana mwisho wa mwenendo wao, igeni imani yao. Tunawaiga wale ambao walifanya vizuri kwenye imani, walimaliza vizuri kwenye imani. Tunaangalia ni njia zipi walizopita, na moja ya njia ambayo walipita ni pamoja na kujizoeza. Mambo ya kimungu hayafurahishi mara nyingi kuyafanya. Kushinda kanisani hapafurahishi, lakini hata kama hapafurahishi, kama ambavyo palikuwa pakikufurahisha kushinda baa, tunajizoeza kwamba kwa vyovyote mwili nitakufanya uzoee kushinda mazingira haya, kwa kuwa hapa ni bora kuliko kule, ni bora kuliko kule. Maombi, kuomba muda mrefu mara kwa mara hayanogi, lakini tunaamua kujizoeza kwamba nitakuzoeza wewe mwili, nitakuzoeza wewe akili, ili mradi utake kushinda mazingira haya, kwa sababu tabia yoyote kwa mwanadamu huingia kwa kuzoezwa. Kwa hivyo kama tabia huingia kwa kuzoezwa, utakatifu tutauingiza kwa kujizoeza. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume sura ya 20, sura ya 24 mstari wa 16 anasema, nami ninajizoeza katika neno hili niwe na dhamiri isiyo na hatia mbele za Mungu na mbele za watu siku zote. Ninajizoeza neno hili, ninajizoeza kuwa na dhamiri safi, kutokuwa na hatia mbele ya wanadamu na mbele ya Mungu. Hata kama wewe ulikwisha kuzoea kufanya vitu ambavyo wanadamu walikuwa wanakujua ni muovu, sasa unaanza kujizoeza kuishi kinyume, kwa kuwa wewe ni kiumbe kipya. Kwa kuwa wewe umekuwa kiumbe kipya, unaanza kujizoeza kuishi kinyume na ulivyo ukiishi pale kabla, ili uwe na dhamiri safi mbele ya watu, uwe na dhamiri safi mbele za Mungu. Kwa hiyo imani sio tu ni kitu ambacho tunakipokea na kitaanza kukua chenyewe ndani kwa maombi. Hapana.
Inakuwa kwa kujizoeza. Unaanza kuingiza ndani mazoea, kama ambavyo dhambi ziliingia kwa kujizoeza, tunazitoa kwa kujizoeza. Pombe haiwi nzuri na kunoga siku ya kwanza unayokunywa. Kadri unavyoendelea kunywa, unazoea na kujizoeza. Lakini wakati ulipokuwa unaanza ilikuwa inaonekana ni kali, ni kama hainogi vizuri, lakini kadri ulivyojizoeza ikaanza kunoga. Ulipoanza kuvuta sigara siku ya kwanza na kakikohozi ukakohoa, haikunoga, lakini ulijizoeza. Kwa hiyo dhambi iliingia kwa kujizoeza, tunaitoa kwa kujizoeza, kufanya yaliyo kinyume na hiyo dhambi, kuishi kinyume na dhambi, kujizoeza kukaa mazingira yaliyo kinyume na dhambi hizo. Naamini unanielewa. Imani ni kujizoeza. Paulo anasema nami najizoeza katika neno hili niwe na dhamiri safi. Kuwa na dhamiri safi unajizoeza, sio tu maombi yatakufanya uwe na dhamiri safi, unajizoeza. Lakini pia katika Wakorintho wa pili, katika Timotheo wa kwanza sura ya 4, katika Timotheo wa kwanza sura ya 4 nisome mstari, nianzie mstari wa 6. Anasema, uwakumbushe ndugu mambo hayo, nawe utakuwa mtumishi mwema wa Kristo Yesu na mzoevu wa maneno ya imani na mafundisho mazuri yale uliyoyafuata. Ujizoeze maneno, utakuwa mzoevu wa maneno ya imani. Uwakumbushe watu, utakapokuwa ukiwakumbusha watu utakuwa mzoevu wa maneno ya imani. Kwa maneno ya imani huingia kwa kujizoeza. Unajizoeza kuwasemesha watu namna wokovu ulivyokusaidia, unajizoeza kuwaambia watu ushuhuda wako, na kwa kadri utakavyokuwa ukisema ukisema ukisema, utakuta umekuwa mzoevu, unaweza kuhubiri muda mrefu, kwa sababu maneno ya imani yameshakuwa mengi ndani yako, kwa kuwa umejizoeza kwa kuyazungumza, kuyasemasema mara kwa mara. Lakini anaendelea anasema, bali hadithi za kizee zisizokuwa za dini uzikatae, na ujizoeze kupata utauwa. Ya, maneno ambayo sijui Yanga leo imeshinda, Simba imeshinda, movie mpya imetoka, hayo jitenge nayo. Jitenge nayo hayo. Hadithi za kizee zisizokuwa za dini jitenge nazo. Wewe anza kuishi tu maisha safi, jizoeze kuyazungumza ya Mungu, kushika Biblia, kusoma. Ukiona nini basi wakati mwingine sikiliza nyimbo hata ambazo zinakusogeza karibu na Mungu, lakini iwe tu ni kutafuta kujizoeza kuwa mzoevu wa maneno ya imani, mzoevu wa mambo ya Mungu. Mstari wa 8 anasema, kwa maana kujizoeza kupata nguvu za mwili kwa faa kidogo, lakini utauwa hufaa kwa mambo yote, yani unayo ahadi ya uzima wa sasa na ile ya utakaokuwa hapo baadaye. Watu kwenda gym kuinua, kufanya mazoezi ya viungo wa mwili, kukimbia asubuhi kwa faa kidogo sana, kwa sababu hakuingizi afya ya kudumu. Lakini maneno ya imani yanaingiza uzima wa sasa na hatimaye uzima wa milele. Kwa hiyo kujizoeza kupata utauwa kwa faa sana, kwa faa sana. Kwa hiyo tujizoeze. Imani na utakatifu huingia kwa kujizoeza, sio kwa kuwa tu utakuwa umeomba maombi, sio tu kwa kuwa utakuwa umekaa ibadani mafundisho yamefundishwa. Mafundisho yakishafundishwa, nenda kayafanyie kazi practical, utaona mabadiliko yakitokea. Mabadiliko yatakuwa yakitokea, na sio rahisi, lakini tunajilazimisha. Hata katika mstari wa 9 anasema ni neno la kuaminiwa tena lastahili kukubalika kabisa, kwa maana twajitaabisha na kujitahidi kwa kusudi hili, kwa sababu tunamtumaini Mungu aliye hai, aliye mwokozi wa watu wote. Tunajitaabisha, yaani sio kwamba inakuwa ni rahisi kwa mmoja kujitenga na marafiki, kujitenga na watu ambao si watu wanaokusogeza katika imani, lakini watu wanakuvuta. Sio rahisi, lakini twajitaabisha. Kula vyakula dhaifu wakati ambapo tulizoea kula vyakula vizuri kwa njia zisizo za haki. Twajitaabisha, lakini tukijua hii ni njia ya kujizoeza Kuishi maisha ya utakatifu kwa siku nyingi na kuwa na uzima wa sasa na uzima wa hapo baadaye. Neema ya Kristo ikusaidie kuishi maisha hayo. Mpendwa, Mungu akusaidie sana. Usiwe mtu wa kuacha kuomba, usiwe mtu wa kuacha kufanya ibada. Nina uhakika kwamba kwa kuishi hivi, kwa kufanya haya, utakuwa na siku nyingi ambazo utaona Mungu ni mwema kwenye maisha yako, na utaona utamu wa wokovu kwenye maisha yako na furaha na uzuri wa utakatifu kwenye maisha yako. Neema ya Kristo iwe pamoja nawe. Amen.